Amina.
Today I want to do an exposition of the book of Joshua.
Leo ningependa kufanya uchambuzi wa kitabu cha Yoshua.
I just want to go through several things in that book.
Ningependa kupitia baadhi ya mambo fulani katika hicho kitabu.
It is a very powerful book.
Ni kitabu ambacho ni cha nguvu sana.
And we can't finish everything today.
Leo hii hatuwezi kukamilisha kila kitu,
But if God wills, we can do it in series
lakini Mungu akipenda kwamba tutaifanya katika misururu
so that we can pick many things from this book.
ili tuweze kuchukua mambo mengi kutoka kitabu hiki.
Just thank God for His word. Lord, we thank you, we magnify you, we exalt your holy name, Lord Jesus.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
We thank you for your word this morning. Even as your word comes, Lord Jesus, may it come in power, Lord Jesus. May it come in might, Lord Jesus. May it convict us, may it encourage us, may it build us up, Lord Jesus. May your spirit be mighty in this place, O God. May you anoint the hearts of your people, the ears of your people, Lord Jesus. May you anoint your servant to speak your word, Lord Jesus, and only your word. We thank you, we magnify you, we glorify you, for it is in Jesus' name we do pray and believe.
Amen.
Amen. You may have your seats.
Unaweza kupata kuketi.
Because of time, I want to go very fast.
Sababu ya wakati nitaenda kwa kasi.
We all know that the Old Testament is a shadow.
Sote tunaelewa kwamba Agano la Kale ni kivuli,
It is not the real thing.
sio kitu hakika.
When we look at the Old Testament, we see a shadow.
Tunapotizama Agano la Kale tunaona kivuli.
But the good thing about a shadow is because there is the substance that is causing the shadow.
Kitu kizuri na kivuli ni kwa sababu kuna kitu ambacho kinaleta kile kivuli.
And what we have, the testament that we have and the covenant that we have today is the real thing.
Na agano tulilonalo, Agano Jipya, ndio kile kitu halisi.
And so every time we read the Old Testament, we must read it with the lenses of the New Testament.
Tunaposoma Agano la Kale lazima tusome na mtazamio wa Agano Jipya.
But then the Old Testament teaches us many things,
Na Agano la Kale litufunza mambo mengi, mafunzo mengi,
many lessons, both physical and spiritual.
mambo ya kimwili na vile vile ya kiroho.
The book of Joshua is a very special book
Kitabu cha Yoshua ni kitabu maalum.
because this is a book that is a transitional book.
Ni kitabu ambacho ni cha mabadilisho.
That there was a time of Moses.
Kwamba kuna wakati ulikuwa kwa Musa.
Moses was a great prophet.
Musa alikuwa nabii mkuu.
So coming into the shoes of Moses was not an easy thing for Joshua.
Basi kuweza kutoshea katika viatu vya Musa ilikuwa ni kitu si rahisi kwa Yoshua.
Moses was a great leader.
Musa alikuwa kiongozi mkuu.
And so for the people to start following Joshua after the death of Moses,
Basi ili watu waanze kumfuata Yoshua baada ya kifo cha Musa haikuwa rahisi.
it was not easy. Joshua was what we can say a better version of Moses.
Yoshua tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni sura bora ya Musa.
He learned a lot from Moses
Alijifunza mengi kutoka kwa Musa
and he became better than Moses.
na akafanyika bora kuliko Musa.
He fought many battles.
Alipigana vita vingi
Even when they were crossing the river Jordan to go into the promised land,
hata walipokuwa wanavuka mto Yordani kwenda katika nchi ya ahadi.
just like God parted the Red Sea,
Jinsi Mungu alivyotawanya bahari ya Shamu,
also for Joshua, God parted the river Jordan and they were able to walk on dry land.
hata wakati wa Yoshua Mungu aliweza kugawanya bahari ya mto Yordani na wakatembea katika nchi iliyo kavu.
Joshua was the man who was supposed to go and fight all the people who were in the land.
Yoshua ndiye aliyekuwa mtu wa kwenda kupigana na wote ambao walikuwa katika hiyo nchi.
He had to depend on God.
Ilibidi amtegemee Mungu.
All the battles were different.
Vita vyote vilikuwa tofauti.
When you look at the battle for Jericho,
Tukitazama vita vya Yeriko,
the way God won that battle,
jinsi Mungu alivyoshinda vile vita,
he gave Joshua strict instructions.
alimpa Yoshua masharti ya makali.
Then when you see how he won other battles,
Basi tunaona jinsi alivyoshinda vita vingine,
all of them were different.
vyote vilikuwa tofauti.
We see one time when he had gone to battle against the Amorites.
Tunaona wakati mmoja alipokuwa ameenda vitani na Waamori,
The Amorites had attacked the Gibeonites.
Waamori walikuwa wameshambulia Wagibeoni.
Now Joshua had made a pact between him and the Gibeonites.
Joshua alikuwa amefanya sehemu kati yake na wale Wagibeoni, alifanya agano nao, sababu walimdanganya,
He made a covenant with them because they tricked him. They lied to him that they are coming from a far country and they were just neighbors.
walimwandaa kwamba wametoka nchi ya mbali, ili hali walikuwa tu ni majirani.
By the time he realized actually they were the neighbors,
Wakati alipotambua kwamba walikuwa tu ni jirani,
he had already signed the covenant.
tayari walikuwa wamekwisha tia sahihi kwa ile agano,
And so he could not fight them.
basi hangeweza kuwapiga.
That is how strong a covenant is.
Hivyo ndivyo ilivyo yenye nguvu agano.
And so the five kings of the Ammonites decided to attack the Gibeonites.
Basi wale wafalme watano waliamua kushambulia Wagibeoni,
And then they sent word to Joshua to come and save them.
wakatuma neno kwa Yoshua aje awakomboe.
And Joshua came with his mighty men.
Yoshua akaja na watu wake wenye nguvu.
And the Bible says that he went in,
Na Biblia inasema ya kwamba aliingia mle
he fought all these kings, defeated them, and he was able to restore the kingdom of the Gibeonites.
akapigana na wafalme wote wale, akawashinda na akaweza kurejesha ufalme wa Wagibeoni.
Then another time, he went to fight against the king of Ai.
Na wakati mwingine alienda kupigana na mfalme wa Ai.
The first time,
Wakati wa kwanza alishindwa,
he was defeated. And the reason why he was defeated is because not of his own fault.
na kwa sababu yeye kushindwa sio kwa ajili ya makosa yake,
It is because someone had taken an accursed thing
ni kwa sababu mtu alikuwa amechukua kitu ambacho kilikuwa kimelaaniwa
and he had placed it in the camp of the Israelites.
na alikuwa amekitia katika kambi ya Waisraeli.
And so Ai was a very small nation.
Na Ai ilikuwa ni taifa ndogo sana, haikuwa hata yenye nguvu.
It was not even mighty. And so the people told Joshua, don't even send many people.
Basi wanakwambia Yoshua, usitume hata watu wengi, tuma tu wachache,
Send a few people because they are a very small nation.
sababu ni taifa ambalo ni dogo sana.
But because there was an accursed thing amongst them,
Sababu kulikuwa na kitu ambacho kimelaaniwa kati yao.
Ai defeated them and killed many people.
Ai washinda na akaua watu wengi.
But the second time, Joshua went against them.
Lakini mara ya pili Yoshua alienda kinyume chao.
The Bible says that God gave him tactics on how he's going to fight.
Biblia inasema kwamba Mungu alimpa ujuzi wa jinsi ya kupigana.
So Joshua went with his people, and he told a few of them to go close to the gate, and when the people of Ai come out to fight them, they should pretend as if they are running away.
Yoshua akaenda na watu wake, Akamwambia wachache waende karibu na lango, na wale watu watakapojaribu kupigana nao wajifanye ni kana kwamba wanataka kutoroka, wameshindwa.
And so when they pursued after them,
Basi walipowafuata,
the Bible says that all of them left the city
Biblia inasema kwamba wote waliondoka kwenye mji,
because they thought they are going to beat them a second time the same way they beat them the first time.
sababu wanaelewa kwamba wanaenda kupigwa tena mara ya pili jinsi walivyopigwa mara ya kwanza.
But the Bible says they had set an ambush.
Biblia inasema kwamba walikuwa wamekaa vizuri.
So when the army went out, the whole army went out of the city.
Wakati jeshi lote lilipotoka kwenye mji,
Those who were hiding in the trenches now came out and they took the city.
wale walikuwa wamejificha kwenye mapango walitoka na wakanyakua ule mji.
So we see God gave Joshua different instructions for different battles.
Tunamuona Mungu akimpa Yoshua masharti tofauti ya vita tofauti.
Remember, Moses thought that God works the same way.
Kumbuka Musa alidhani kwamba Mungu anafanya njia jinsi ile ile.
So when God gives him an instruction, strike the rock,
Mungu anapompa maagizo kwamba gonga mwamba,
he did not follow exactly.
hakufuata kikamilifu.
But Joshua learned from Moses.
Lakini Yoshua alijifunza kutoka kwa Musa.
And every instruction he was given,
Kila agizo alilopewa alifuata mpaka mwisho,
he followed to the letter. And he never wavered from the word of God,
na hakuyumbayumba kutoka kwa neno la Mungu hata mara moja.
even once. Bwana asifiwe.
Praise God.
We have not seen a situation whereby
Hatujaona hali ambapo
The sun and the moon obeys the commandment of a man.
Jua na mwezi inatii amri ya mwanadamu.
Joshua spoke to the sun and to the moon,
Yoshua alinenea jua na mwezi,
and he told them to stay still
akaliambia isimame wima kwa siku yote
for a whole day so that he can be able to win his battle.
ili aweze kushinda vita vyake.
And the sun obeyed and the moon obeyed.
Jua likatii na mwezi ukatii,
And for 24 hours, there was no darkness and there was no night.
na kwa masaa 24 hakukuwa na giza na hakukuwa na usiku.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Joshua was the one who divided the inheritance of the children of God.
Yoshua ndiye aliyegawanya urithi wa wana wa Mungu.
When they went into the land, they fought all the inhabitants.
Walipoingia kwenye nchi, walipigana na wote waliokuwa wanamiliki,
And now they started to divide the land amongst themselves.
wakaanza kugawanya nchi baina yao wenyewe.
And it is Joshua who allocated each and every tribe
Na ni Yoshua ambaye alitenga kila kabila
the land by which they should occupy.
ardhi ambayo ilibidi wamiliki.
And it is very interesting to see how he divided the land.
Inashangaza mno kuona jinsi alivyogawanya ile nchi.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And at the end,
Na pale mwisho
Joshua was the man just like David was.
Yoshua alikuwa ni mtu kama alivyokuwa Daudi.
When he died, he had achieved everything.
Alipokufa alikuwa amefaulu katika kila kitu.
It's called self-actualization,
Inaitwa kwamba
where you have done everything that you are supposed to do, and when you die, there is nothing left.
ni kama ni kwamba umefanya yote ambayo ilipaswa ufanye, unapoaga hakuna kinachosalia.
Because when he died, there was total peace in the land.
Sababu alipoaga kulikuwa na amani kila mahali katika nchi.
Everyone had settled into their land.
Kila mtu alikuwa ametulia katika nchi, ardhi yake.
Israel was one.
Israeli ilikuwa ni moja.
They swore that they are going to live by the commandments of God.
Waliapa ya kwamba wataishi kulingana na amri za Mungu.
And so he died a happy man.
Alikufa basi mtu mwenye furaha.
He died having accomplished everything.
Aliaga akwisha kamilisha kila kitu.
Unlike Moses, who never went into the promised land,
Si kama Musa ambaye hakuingia katika nchi ya ahadi.
Joshua achieved it all.
Yoshua alipata yote.
Bwana asifiwe.
Praise God.
When we start with Joshua chapter number 1,
Tukianzia pale Yoshua sura ile ya kwanza
chapter 1 and verse 1. So I'll go very fast.
mstari wa kwanza, nitasonga kwa haraka sana.
After the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua the son of Nun, Moses' assistant, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, you and all these people, to the land which I'm giving to them, the children of Israel. Every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you, as I said to Moses. From the wilderness and this Lebanon, from the wilderness and this Lebanon as far as the great river, the river Euphrates, all the land of the Hittites, and to the great sea towards the going down of the sun shall be your territory. Praise God.
Nasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Amen.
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 Amina.
So all this land is the land that Abraham had already gone through.
Nchi yote hii ndiyo ile nchi ambayo Ibrahimu alikuwa amepitia.
Remember, these are the people who are coming, who came from bondage.
Kumbuka hawa ni watu ambao wanatoka utumwani
And so they were coming to inherit the land.
na wanakuja kumiliki nchi.
Now, it's called inheritance because it was promised to Abraham.
Inaitwa urithi sababu ilikuwa imeahidiwa Abrahamu, haikuwa ni yao.
It was not for them. For the sake of Abraham, Isaac, Jacob, they were inheriting the promise.
Kwa sababu ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa wanarithi ahadi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, we see a transition between Joshua, from Moses to Joshua.
Tunaona mabadiliko kutoka Yoshua hadi kutoka Musa hadi Yoshua,
And it is very plain.
na ni wazi kabisa
Moses is dead.
Musa amekufa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
The great deliverer is dead.
Mto mkuu umekufa, mkombozi mkuu amekufa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And now someone else has to take over the mantle.
Mtu sasa basi anafaa achukue ile fimbo ya uongozi.
The Bible calls Joshua Moses' assistant.
Biblia inamuita Yoshua msaidizi wa Musa.
And so the children of Israel were so used to Moses.
Basi watoto wa Israeli walikuwa wamemzoea sana Musa,
They respected him.
walimheshimu,
They knew that he spoke the voice of God.
walijua kwamba alinena sauti ya Mungu.
Even before Moses died, they were afraid to go into the land.
Hata Musa alipokufa walikuwa na wasiwasi wa kwenda katika nchi.
Now they have to follow Joshua.
Sasa inabidi wafuate Yoshua,
And Joshua has to set up himself as a leader
na Yoshua lazima ajiweke kama kiongozi,
to come out of the shadow of Moses and to establish himself as a true leader and to start depending on God.
aweze kutoka katika kivuli cha Musa na aweze kujithibitisha kama kiongozi wa kweli akimtegemea Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And he has to go in and he has to do the difficult work.
Lazima aingie ndani na afanye kazi iliyo ngumu, sio kwanza,
Not to start, but to continue and accomplish it.
lakini kuendeleza na kukamilisha.
And this speaks about all of us.
Hii inanena kuhusu sisi sote.
All of us are sometimes leaders in waiting.
Sisi sote wakati mwingine ni viongozi wanaosubiri.
Sometimes the leaders who lead us, we wonder when they are not there, what is going to happen.
Wakati mwingine viongozi wanaotuongoza tunashangaa wakati hawako ni nini kitatendeka.
But people die.
Lakini watu hufa, watu huondolewa katika vyeo, watu wengine hukata tamaa, watu wengine wanaacha.
People are removed from positions. People give up. People resign. What do we do when people resign?
Tutafanya nini wakati wengine wameacha?
What do we do when people fall back?
Tutafanya nini watu wengine wanaporudi nyuma?
What do we do when people backslide?
Tutafanya nini watu wanaporejea nyuma?
Bwana asifiwe.
Praise God.
We have to forge on.
Lazima tuendelee mbele.
The vision has to be accomplished.
Maono lazima yakamilishwe.
The work has to be done.
Kazi lazima ifanyike.
The transition has to happen.
Mabadiliko lazima yaweko.
It doesn't matter how difficult it is.
Haijalishi ni ngumu namna gani, watu lazima waendelee.
People have to go on. The new leaders might not be as good as the old leaders.
Viongozi wazuri wanaweza kuwa si wazuri kama wale wa kwanza, lakini mara nyingi
But many times, they learn from the mistakes of their predecessors.
wanajifunza kutokana na makosa ya wale waliotangulia.
Remember Elijah and Elisha.
Kumbuka Elija na Eliya.
Elisha did more.
Elisha alifanya mengi, aliuliza sehemu maradufu na akapata mengi.
He asked for a double portion and he achieved more. Jesus said, "Greater things than this shall you do.
Yesu akasema, makuu kuliko haya utayafanya,
Because I go to the Father, I'm going to be with you.
sababu naenda kwa Baba, naenda kuwa nawe.
You have learned of me, and now you can be able to do greater."
Umejifunza kwangu, sasa unaweza kufanya yaliyo makuu.
We must become better.
Lazima tufanyike bora zaidi, tujifunze kutoka kwa waliotutangulia na tufanyike bora zaidi.
We must learn from our predecessors and become better. Bwana asifiwe.
Praise God.
Then we look at verse number 16.
Tukitizama mstari wa 16,
Joshua needed an affirmation from the children of Israel
Joshua alitaka thibitisho kutoka kwa wana wa Israeli
that he's going to be able to command them,
kwamba anaenda kuweza kuamuru,
that he's going to be able to lead them.
kwamba ataweza kuwaongoza.
And so he gave them this speech.
Akawapa usemi huu, na mstari wa 16 walimjibu Yoshua akisema,
And verse 16, they answered Joshua saying, "All that you command us, we will do. And wherever you send us, we will go.
wakasema kwamba hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda.
Just as we heeded Moses in all things, so we will heed you."
Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe.
But there was a condition.
Lakini kulikuwa na sharti:
Only the Lord your God be with you as he was with Moses.
Bwana Mungu wako awe na wewe jinsi alivyokuwa naye Musa.
I will follow you as long as you are following God.
Nitakufuata tu jinsi Tunavyomfuata Mungu.
This is not blind following.
Hizi kufuata ambako kumepofuka.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Whoever rebels against your command and does not heed your words in all that you command him shall be put to death. Only be strong and of good courage.
Kila mtu atakaye iasi amri yako asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
This was like when the president is inaugurated.
Hii ni kana kwamba wakati rais anapotambulishwa
He's given the sword and the constitution.
anapatiwa upanga na sheria.
So they told him, we are going to follow you and we are going to listen to your commands.
Basi wakamwambia, tutakufuata na tutasikiliza amri zako
Same way we followed Moses.
vile vile tulivyofuata Musa, lakini hakikisha
But make sure God is with you.
Mungu yuko nawe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Make sure whoever you are following, that God is with them.
Hakikisha yoyote ambaye unamfuata kwamba Mungu ako nao.
Don't follow titles.
Usifuate vyeo,
Don't follow positions.
usifuate nyadhifa, fuata upako, fuata roho wa Mungu, fuata neno la Mungu.
Follow the anointing. Follow the Spirit of God. Follow the word of God. Bwana asifiwe.
Praise God.
Don't follow men.
Usifuate mwanadamu,
Because sometimes someone can be away from God,
sababu wakati mwingine mwanadamu anaweza kuwa mbali sana na Mungu, lakini na wewe bado unafuata
but you are still following them. And they lead you into a ditch.
na watakuongoza katika kutumbukia kwa mashimo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So remember at this time,
Basi kumbuka wakati huu,
everyone that had left Egypt,
yeyote ambaye alikuwa ametoka Misri
except for Caleb and Joshua,
isipokuwa Kalebu na Yoshua, wote walikuwa wameaga.
all of them had died. When you look at Joshua chapter number 5 and verse 6,
Ukitazama Yoshua sura ya 5 mstari wa 6,
and we'll just read in English because of time.
tusome katika lugha moja sababu ya wakati.
For the children of Israel walked 40 years in the wilderness, till all the people who were men of war who came out of Egypt were consumed, because they did not obey the voice of the Lord, to whom the Lord swore that he would not show them the land which the Lord had sworn to their fathers that he would give us, a land flowing with milk and honey. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So everyone
Kila mmoja
who left Egypt,
ambaye alikuwa ametoka Misri
it is said apart from Caleb and Joshua,
isipokuwa Kalebu na Yoshua,
even Moses himself,
hata Musa mwenyewe
he did not enter.
hakuingia.
And here we see God has no partiality.
Hapo tunaona kwamba Mungu hana upendeleo.
Moses was a friend of God.
Musa alikuwa rafiki ya Mungu.
Moses had seen God face to face.
Musa alikuwa amemwona Mungu uso kwa uso.
Moses was the bearer of the Ten Commandments.
Musa alikuwa ndiye ule mbeba zile amri 10.
Moses was the one who was used to deliver the children of Israel.
Musa ndiye alikuwa ametumika kukomboa wana wa Israeli.
Great miracles.
Miujiza mikuu, miujiza mikubwa.
Great miracles. But even then,
Lakini hata hivyo
he did not enter into the land of promise.
hakuingia katika nchi ya ahadi, sababu naye Mungu
Because with God, there is no partiality.
hakuna upendeleo.
All the people died in the wilderness.
Watu wote walikufa nyikani.
The Bible says because they did not obey the commandments of God,
Biblia kwamba ni kwa sababu hawakutii amri za Mungu, wote waliaga.
all of them died. But Joshua and Caleb, because of their faith, when they went to spy the land, they came up with good news.
Lakini Yoshua na Kalebu, sababu ya imani yao, walipoenda kupeleleza nchi, walitoka na habari njema,
And they said, let's go and take the land.
wakasema twende tukamiliki nchi.
But the others were filled with fear
Lakini wengine walikuwa wamejawa na uoga na shaka,
and doubt, and they despised themselves in the presence of the others.
wakajidharau mbele ya watu wengine,
And God swore that they shall not enter.
na Mungu akaapa kwamba hawataingia.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
It doesn't matter how hard it seems.
Haijalishi ni ngumu jinsi gani inavyoonekana.
Sometimes we look at situations and we wonder whether it is possible.
Wakati mwingine tunatizama hali tunashangaa kama itawezekana.
Someone like Caleb, when he went in,
Kalebu alipoingia ndani,
The Bible says that he saw very beautiful land there.
Biblia inasema kwamba waliona nchi ambayo inapendeza kweli,
And all of them saw the same thing.
na wote wakaona kitu kile kimoja,
They went to the same places.
wakaenda mahali pale pale.
But what was the difference?
Na utofauti basi ulikuwa ni upi?
Praise God.
Bwana asifiwe.
In fact, Caleb went to Moses when they went back.
Haswa Kalebu alimwendea Musa waliporudi,
And he said, I have seen a good place.
akasema nimeona mahali panapopendeza,
When we go in,
tutakapoingia ndani nataka unipatie hapo mahali mimi.
I want you to give it to me. Bwana asifiwe.
Praise God.
That is how his faith was.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa imani yake.
He even booked his space.
Aliweza kutaka sehemu yake itengwe.
And it is true, when Joshua had conquered all the enemies,
Na ni kweli wakati Yoshua alikuwa amekwisha shinda maadui wote,
he went to him and he told him, remember, Moses promised me this place.
alimwendea na akamwambia, kumbuka Musa aliniahidi mahali hapa, basi nipe mimi mahali hapa.
So give me this place. And he was told, go and take.
Akaambiwa nyakua ni yako.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And sometimes we also need to be the same.
Wakati mwingine tunastahili kuwa hivyo hivyo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
We need to see good things, whether spiritual or physical,
Tunastahili tuone vitu vizuri, kama ni vya kiroho au ni vya kimwili, na tumwambie Mungu, nimeona kitu kizuri, nipe mimi hiki kitu.
and tell God, I've seen something good. Give me this thing. Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
But the only obstacle that Joshua had in all his conquest
Lakini kizingiti cha pekee ambacho Yoshua alikuwa nacho katika kushinda kwake kote
is found in Joshua chapter number 7, verse 10.
inapatikana katika Yoshua sura ya 7 mstari ule wa 10.
And this was after they were defeated.
Na hii ilikuwa ni baada ya hao kushindwa.
And Joshua did not understand why they were defeated by a very small nation.
Yoshua hakuelewa ni jinsi gani walivyoshindwa na taifa ndogo sana.
Sometimes the Bible says that it is the small foxes that spoil the vine.
Wakati mwingine inasemekana kwamba ni wale mbwa wadogo ambao wanaharibu mzabibu.
Sometimes it is not the big things.
Wakati mwingine sio kila kitu kikubwa.
Sometimes it is the small things.
Wakati mwingine ni mambo yale madogo madogo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
I was talking to someone another time and I was saying, you can see someone keeping the word of God in very serious things,
Nilikuwa namwambia mtu hivi majuzi kwamba unaweza ona mtu akiweka neno la Mungu katika mambo ambayo ni ya kumaanisha sana, akijinyima mwenyewe,
denying themselves. But then in small things, they are not able to withhold themselves.
lakini katika mambo madogo hawezi kuvumilia na kujizuia wenyewe.
And when you put them on the weight, so he's able to conquer this, but this small thing is defeating him.
Na ukiweka katika mizani anaweza kushinda hii, lakini kitu kidogo hiki kinamshinda.
Never despise your battles.
Usidharau vita vyako.
Never say, this time I don't need to pray.
Useme wakati huu sistahili kuomba, hii ni kitu kidogo, hii inaweza kufanya.
This is a small thing. This one I can do. God, stay aside.
Mungu kaa kando, wacha niende nifanye.
Let me go and do it. Bwana asifiwe.
Praise God.
That is when you realize
Hapo ndipo utakapotambua
that it is God who fights our battles.
kwamba ni Mungu anayepigana vita vyetu.
So verse 10 it says, So the Lord said to Joshua, get up, why do you lie thus on your face? Israel has sinned, and they have also transgressed my commandment, which I commanded them. For they have even taken some of the accursed things, and have both stolen and deceived, and they have also put it amongst their own stuff. Therefore the children of Israel could not stand before their enemies, but turned their backs before their enemies, because they have become doomed to destruction. Neither will I be with you anymore, unless you destroy the accursed from among you. Get up, sanctify the people, and say, sanctify yourselves for tomorrow, because thus says the Lord God of Israel, there is an accursed thing in your midst, O Israel. You cannot stand before your enemies until you take away the accursed thing from among you. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Amina.
I think it was it last Sunday?
Na waza ni Jumapili iliyopita,
No, I think it was when we were visiting Pastor Obara.
ni wakati kwa tunamtembelea mchungaji Obara.
And Brother Peter was telling me, sometimes nawasikilia huruma, unaambia watu praise God, praise God, yani they don't even answer.
Akasema sometimes nawahurumia, we say praise God, praise God, watu hawajibu.
We can't give up.
Hatuwezi kuchoka.
We'll tell you praise God until you say praise God.
Tutasema Bwana asifiwe mpaka mseme amina.
Bwana asifiwe.
Praise God.
I'm the one doing the hard work, you are just there, but you cannot even support the preacher.
Hamwezi hata kuunga mnenaji mkono.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Lazima uambiwe mara nne ndio, wacha niseme ndio anyamaze.
You have to be told 4 times and then say, let me just answer so they may keep quiet.
Tuko gangari, we are not giving up.
We are strong, we are not giving up.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So there was an accursed thing in the camp.
Kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kimetiwa wakfu katika kambi.
I have found in my life,
Nimepata katika maisha yangu.
sometimes when I'm not right with God,
Wakati mwingine wakati sijasimama katika haki na Mungu,
I feel it. I feel the conviction.
nahisi kuhukumika, nahisi ule umbali,
I feel the distance. I even feel like sort of like depressed.
nahisi kana kwamba nimefinyiliwa.
Sometimes I will be about my business, doing my things, and then I'll remember, I'll start feeling bad and I will not understand, why am I feeling this way?
Wakati mwingine nakuwa niko katika shughuli zangu, naanza kusikia vibaya na najishangaa, mbona sisikii vizuri, nasikia vibaya hivi.
Then I remember there's something that I've done against God.
Kisha nakumbuka kuna kitu ambacho nilifanya kinyume na Mungu, na hukumu inakuwa ni yenye nguvu.
And the conviction is so strong. And unless I repent, sometimes with tears, sometimes with fasting, and not just normal fasting, it is not lifted.
Nisipotubu, wakati mwingine kwa machozi, wakati mwingine kwa kufunga, sio kufunga kwa kawaida, hainuliwi,
Because there is an accursed thing within me.
sababu kuna kitu ambacho kimelaaniwa ndani yangu.
There is something that is not right between me and God.
Kuna kitu ambacho hakiko haki mbele yangu na Mungu.
In those seasons, I don't feel like praying.
Katika majira hayo sisikii kama kuomba,
And even when I pray, I don't feel like my prayer is going anywhere.
na nikiomba nasikia ni kama maombi yangu hayapenyi.
The presence of God seems very far away.
Uwepo wa Mungu unaonekana kuwa mbali sana nami,
Because there is something that I've done against God.
sababu kuna kitu nimefanya kinyume cha Mungu.
And God is a holy God.
Naye Mungu aliye Mungu mwenye mtakatifu, na akiwa mtakatifu
And being holy, he cannot dwell with uncleanness.
hawezi kukaa na watu ambao si wasafi.
The Bible says, separate yourself from the accursed things.
Biblia inasema kwamba jitengeni na vitu ambavyo vimelaaniwa ama vimetiwa wakfu.
As long as that accursed thing is in your life,
Wakati punde tu kitu hiki kiko katika maisha yako,
if you don't get rid of it,
kama hautakiacha ama ukiondoe,
you are not going to be able to stand before your enemy.
hautaweza kusimama mbele ya adui yako.
The devil knows.
Adui anajua, adui anaona
The devil sees. In the spirit, we are either clothed or naked.
katika roho. Labda tumefunikwa ama tuko uchi.
Either clothed in white
Tumefunikwa kwa mavazi meupe ama tuko uchi.
or naked. And the devil knows those who are his.
Na adui anajua walio wake,
And they know who is of God.
na wanajua wa Mungu ni wagani,
And they know when your cloth has dirt on it.
na wanajua wakati mavazi yako yako na uchafu.
The Bible calls him the accuser of the brethren.
Unaitwa wewe ni mshtaki wa wapendwa.
And he will go to God and he will say, I know this person has not done the right thing.
Na ukienda kwa Mungu atasema, najua huyu mtu hajafanya mambo yaliyo sawa, najua haki zangu,
And I know my rights. I have permission to go into his life.
niko na ruhusa ya kwenda katika maisha yake.
Remove your hedge.
Ondoka kito chako, ondoa ulinzi wako, niko na haki.
Remove your protection. I have a right. And the devil will come in, and no one is going to be able to shut the door, and he's going to cause havoc
Na shetani ataingia na hakuna atakayeweza kufunga mlango, na anaenda kuleta uharibifu katika maisha yetu
into our lives until we get rid of the curse.
mpaka tuweze kuondoa kilicholaaniwa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And you will try, and you will strive, and nothing is going to work.
Na atajaribu na utamenyana na hakuna kitakachofaulu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Because you have an accursed thing in your life.
Sababu kuna kitu ambacho kimetiwa wakfu ama kimelaaniwa maishani mwako.
And so unless that accursed thing is removed,
Hicho kitu ambacho kimelaaniwa mpaka kiondolewe
unless it is plucked out,
na kikang'olewa.
you will come to prayer meetings.
Utakuja katika mikutano ya maombi, utakuja katika mikesha,
You will come for keshas. The bishop will anoint you.
askofu atakupaka mafuta, hakuna kitakachofaulu.
Nothing will work. Anytime you stand before your enemy,
Kila wakati unaposimama mbele ya adui yako,
you will have no authority
hautakuwa na mamlaka,
because You are contravening the word of God. And the word of God is what gives us authority.
Sababu unaenda kinyume na neno la Mungu, na neno la Mungu ndio linatupa mamlaka.
How did Jesus defeat the devil?
Yesu alishinda Ibilisi namna gani?
Not shindwa, shindwa, shindwa.
Sio shindwa, riswa, riswa, riswa.
Not blood of Jesus upon you, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus.
Sio damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu yako.
Those things don't bother the devil.
Hapana. Hiyo haisumbui shetani.
It's only acrobatics.
Those are just miujiza na acrobatics.
The thing that scares the devil,
Kitu ambacho kinamtisha shetani,
because the devil is under authority, even God himself has placed his word.
sababu shetani ako chini ya mamlaka. Hata Mungu mwenyewe ameweka neno lake,
He cannot contravene his own word.
hawezi kwenda kinyume na neno lake.
So the word of God is the only thing that can defeat the devil.
Basi neno la Mungu ndio la pekee ambalo linaweza kushinda shetani.
When you keep the word of God, you don't even need to pray, God protect, as long as you keep the word of God.
Unapoweka neno la Mungu, haustahili na kuomba oh Mungu linda, bora tu unalinda neno la Mungu.
The devil has no right
Shetani hana ruhusa juu ya maisha yako, hana msingi.
over your life. He has no basis. Remember, the devil cannot touch you without permission from God.
Kumbuka, shetani hawezi kukugusa bila ruhusa kutoka kwa Mungu.
He has to ask for permission.
Lazima aulize ruhusa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
If that was not the case,
Kama haingekuwa ndio hali ilivyo, tungekuwa tumekufa kitambo.
we would be dead long time ago. We will be suffering every day.
Tungekuwa tunateseka kila siku.
We will have so many things that are coming in our lives.
Tungekuwa na mambo mengi sana yanayokuja maishani mwetu.
But when we keep the word of God,
Lakini tunapolinda neno la Mungu,
God has sworn in his own name and in his own word
Mungu ameapa katika neno lake na katika jina lake
that his word is going to stand.
kwamba neno lake litasimama.
That his word cannot go back to him without accomplishing.
Neno lake haliwezi kumrudia bila kukamilisha.
Joshua achieved everything.
Yoshua alifaulu katika kila kitu.
There is not even one battle he lost apart from this battle of Ai.
Hakuna vita vyovyote alipoteza isipokuwa vita hivi vya Ai.
And the reason was they contravened the word of God.
Na sababu ilikuwa walienda kinyume cha neno la Mungu.
Remember,
Kumbuka,
when they went into the land,
walipoingia kwenye nchi
they were allowed to take bounty.
waliruhusiwa kuchukua vilivyo vingi.
They inherited land.
Walimiliki ardhi,
They inherited vineyards.
wakamiliki mizabibu,
They inherited cattle and all the animals that they had.
wakamiliki mifugo wote, ng'ombe wakiwemo.
When they went into their temples, they were told to keep the gold and all the precious things.
Walipoingia katika hekalu waliambiwa waweke dhahabu na vitu vyote vya dhamana.
It was not like the time of Saul, they were told to destroy everything.
Haikuwa ni kama wakati wa Sauli walipoambiwa waharibu kila kitu.
They were told to keep.
Waliambiwa waweze kuweka.
Bwana asifiwe.
Praise God.
But in some battles, in some places,
Lakini katika vita mahali fulani waliambiwa wasichukue.
they were told not to take. Now God is the one who decided
Mungu ndiye aliyeamua wakati wa kuchukua na wakati wa kuto kuchukua.
when to take and when not to take. Just like God decided on Saturday take manna 2 portions and on the other days take 1 portion.
Kama alivyoamua Mungu wakati wa hiyo njaa uchukua mana Jumamosi vipande viwili na siku zingine chukua sehemu moja.
And God will make a difference.
Na Mungu ndiye anayefanya utofauti.
That in the normal days, if you take more than you need, it will rot.
Kwa wakati wa kawaida ukichukua zaidi ya unavyohitaji itaoza.
But in the day that you have been told take 2 portions, it will not rot.
Na wakati unapoambiwa chukua sehemu mbili haitaoza.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And what that teaches me,
Na hiyo inanifundisha nini mimi?
I must never be familiar with God.
Lazima nisikuwe na uzoefu sana naye Mungu.
I must not assume God is going to deal with this situation the way he dealt with it last time.
Nisiwaze kwamba Mungu anaenda kukutana na hali hii jinsi alivyokutana na hali hii wakati mwingine.
I must depend upon God on every situation.
Lazima nimtumainie Mungu katika hali zote, vita vyote.
Every battle. God, how would you want me to do this one?
Mungu, ungependa nifanye hii kwa njia gani?
And that is not an easy thing.
Na hiyo sio jambo rahisi.
It is easy to say, but to do, it's not easy.
Ni rahisi kusema, lakini kutenda si rahisi.
But Joshua listened to God in every battle.
Yoshua alimsikiliza Mungu katika vita vyote.
And God will tell him, pursue and you shall overtake them.
Mungu naye angemwambia endelea na utashinda.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Joshua 7:15.
Yoshua 7:15.
Then it shall be that he who is taken with the accursed thing shall be burnt with fire, he and all that he has, because he has transgressed the covenant of the Lord, and because he has done a disgraceful thing in Israel. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Muslims call it haram.
Waislamu wanaita haramu.
Taking something that you know does not belong to you.
Kuchukua kitu ambacho wewe wajua kwamba si chako,
Something that is not blessed.
kitu ambacho hakijabarikiwa, kitu ambacho si cha Bwana.
Something that is not of the Lord. Joshua 9:14.
Yoshua 9:14.
Then the men of Israel took some of the provisions, but they did not ask counsel of the Lord. So Joshua made peace with them and made a covenant with them to let them live, and the rulers of the congregation swore to them. Praise God.
Bwana asifiwe.
So they took provisions
Basi walichukua vitu
for the road,
kwa ajili ya safari,
but they did not ask God.
lakini hawakumuuliza Mungu.
It is not always that when an opportunity is before you that you need to take it.
Sio kila wakati nafasi inapokuwa mbele yako unastahili ung'ang'ane.
When the Gibeonites came so that they make peace with Joshua,
Wakati wa Gideoni walipokuja ili waweze kuwa na amani na Yoshua,
Joshua was so quick to make a covenant with them.
Yoshua alikuwa haraka sana kuwa na agano pamoja nao.
Be careful not to be quick to make covenants.
Kuwa mwangalifu sana, usiweke maagano.
Don't join people that you do not understand.
Usijiunge na watu ambao haujawaelewa.
These people were just their neighbors, but they tricked them that they came from far.
Hao watu walikuwa tu ni majirani wao, lakini waliwadanganya kwamba wametoka mbali.
They even came with worn shoes.
Walikuja hata na viatu ambavyo vimechakaa.
They dressed up like people who have traveled a long distance.
Walivaa ni kama watu wamesafiri safari ndefu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
You know, sometimes we love to look at people how they are and then we trust them.
Unajua wakati mwingine tunatazama jinsi watu walivyo kisha tunawaamini.
And these people know how to dress up and to make an appearance.
Na watu wanajua jinsi ya kuvalia na jinsi ya kujifanya.
Even pastors today, they know how to dress.
Hata wachungaji siku hizi wanajua jinsi ya kuvaa.
They don't dress like me like this.
Hawavai kama mimi hivi.
They dress and you believe that this must be an anointed person.
Anavaa mpaka wanaamini kwamba huyu ni mtu mpakwa mafuta kweli.
The way they speak.
Jinsi wanavyozungumza.
And when you hear them talking normally, they don't talk like that.
Hawaongei jinsi wanavyoongea kawaida.
Now that is the anointing.
Huo ni upako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So they pretended.
Basi wanajifanya.
They even carried old wineskins.
Wanabeba hata viriba vya vile vikukuu.
And they showed Joshua, you see, even our wineskins are bursting because we have been on a journey for a long time.
Wanaonyeshana kwamba ona viriba vyetu karibu vipasuke sababu tulikuwa safari muda mrefu.
But later on, these Gibeonites became a problem to them.
Na kisha hawa Gideoni wakawa shida kwao
And they made a covenant with them.
na wakaweka agano nao.
Do not be unequally yoked with unbelievers.
Usiunganishwe na watu ambao hawaamini.
Doesn't matter how good they look.
Haijalishi wanapendeza namna gani.
Doesn't matter how much money they promise you.
Haijalishi wanakuahidi pesa kiasi gani.
Bwana asifiwe.
Praise God.
This time, Joshua did not inquire of the Lord.
Wakati huu Yoshua hakuwa amemuuliza Mungu.
He went with what he saw.
Alienda kwa kile alichoona.
If he had inquired of the Lord, God would have revealed to him that these are your neighbors.
Hakuwa angekuwa ameuliza Mungu, Mungu angemfunulia kwamba hawa ni majirani wako.
Don't make a covenant with them.
Usiweke agano nao.
They are going to bring you trouble.
Wanaweza kuletea shida.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And so they were happy also with the provisions they brought.
Basi walifanya na zile vitu ambavyo walileta.
How many people don't like gifts?
Ni wangapi hawapendi zawadi?
The Bible says that a gift deceives the heart.
Biblia kwamba zawadi hudanganya moyo.
When someone is coming to visit you and they give you a gift first before they tell you what they want to tell you, you're already gone.
Wakati mtu anapokutembelea na anakupatia zawadi kwanza kabla kuambia anachotaka kuambia, tayari amekwisha kupora.
You go to the office of Mheshimiwa, you give them money, and you now tell them what you want, you'll get what you want.
Ukienda kwa ofisi ya mheshimiwa umpatie pesa kabla umwambie unachokitaka, kisha umwambie utapata kile ambacho unataka.
Let me finish.
Wacha nimalize.
One of the most important things when they were going into the promised land
Mojawapo ya kitu muhimu walipokuwa wanaingia katika nchi ya ahadi
is the blessings of God.
ni baraka za Mungu.
They inherited The wealth of the wicked.
Walirithi mali ya wale wadhaifu, wanyonge.
God gave them riches.
Mungu aliwapa utajiri.
Truly, it was a land flowing with milk and honey.
Kwa hakika ilikuwa ni nchi iliyokuwa inatiririka kwa maziwa na asali.
Even today, I am yet to see a man or a woman
Hata leo hii niko tayari kuona mwanamke au mwanadada au mwanaume
who says that they don't want the blessings of God.
ambaye anasema kwamba sitaki baraka za Mungu.
And if you show me one, I'll show you a hypocrite.
Ukinionyesha mmoja, nitakuonesha mnafiki.
I'll show you a liar.
Nitakuonesha mnafiki au muongo.
And I'll show you someone who cannot even enter heaven.
Na nitakuonesha mtu ambaye hawezi hata kuingia mbinguni.
Because even just the description of heaven,
Sababu hata tu kule kuelezea kwa mbinguni, zile njia za mbinguni,
the roads of heaven, the mansions,
zile nyumba,
the life of heaven, the feasting,
maisha ya pale kule kujivinjari,
the joy, the peace.
furaha, amani.
God promised them great wealth in the promised land.
Mungu aliwaahidi utajiri katika nchi ya ahadi.
And people ask, is wealth for us today?
Na watu wanauliza kwamba je, utajiri ni wetu sisi siku hizi leo?
Are blessings for us today, physical blessings?
Je, baraka za kimwili ni zetu kweli leo?
Are they for us today?
Ni zetu kweli leo siku hizi?
I believe from the beginning, God has always wanted to bless his people.
Naamini tangu mwanzo Mungu ametamani kubariki watu wake.
If you want to know God's original plan, you go back to the Garden of Eden.
Ukitaka kujua mpango wa Mungu wa asili, rudi katika bustani Edeni.
Go back to the beginning.
Rudi mwanzo.
What did God mean for mankind?
Mungu alikuwa ametamani nini ama anamaanisha nini kwa mwanadamu?
What did God give to man?
Mungu alimpa mwanadamu kitu gani?
Bwana asifiwe.
Praise God.
What was there in the garden?
Ni kipi kilichokuwa katika bustani?
That was God's original intention before sin came in.
Hiyo ndio ilikuwa makusudi ya asili ya Mungu kabla dhambi haijaingia.
And that same original intention
Na hiyo kusudi ambayo ni ya kwanza ya asili
is what God wants to accomplish to those who are going to make it into heaven.
ndio Mungu anataka kukamilisha kwa wale ambao watafaulu kwenda mbinguni.
God has always wanted to bless his people.
Mungu ametamani kubariki watu wake kila wakati.
Everything from the book of Genesis all the way to Revelation, God has always wanted to do good for his people.
Kila kitu kutoka kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, Mungu amependa kufanya yaliyo mazuri kwa watu wake.
For me, one of the greatest prayers that I've seen in the Bible
Kwangu mojawapo ya maombi makuu ambayo nimeona katika Biblia
is in 3 John chapter 1.
iko katika waraka wa tatu wa Yohana, kuanzia mstari wa kwanza.
3 John chapter 1.
Waraka wa kwanza, waraka wa tatu wa Yohana kwa mstari wa kwanza.
To me, this is true prosperity
Kwangu huu ni ufanisi wa kweli katika ulimwengu huu
in this world and guaranteed in the world to come.
na hakikisho katika ulimwengu ujao.
3 John chapter 1 verse 1, it says,
Waraka wa Yohana 3 mstari wa kwanza yasema,
to the beloved Gaius, this is a prayer,
hii ni ombi kwa Gayo
whom I love in truth.
ambaye nimpendaye katika kweli.
Beloved, I pray that you may prosper in all things
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
and be in health,
na kuwa na afya yako
just as your soul prospers.
kama roho yako ifanikiwavyo.
There is no greater wealth than these three things.
Hakuna utajiri mkuu kuliko mambo haya matatu.
When you prosper in the things that you are doing,
Unapofanikiwa katika mambo unayofanya,
you have enough for yourself and for your family and to give away.
uko na tosha kwako wewe, kwa jamii yako na pia kupatia watu wengine.
When you are in good health,
Wakati uko katika afya nzuri, praise God.
Bwana asifiwe. The book of Ecclesiastes said that it is a great, how does it put it? For someone to have so much and yet not have the power to eat of it.
Mhubiri anasema kwamba ni vizuri, inakaa namna gani mtu kuwa na vingi na hawezi kufurahia.
It is a great disservice. It is a great evil
Ni uovu mkuu
for you to have a lot and be so sick you are not able to enjoy it.
uwe na vingi na uwe mdhaifu ya kwamba ugonjwa hauwezi kufurahia.
And the Bible says, just as your soul prospers.
Biblia inasema kwamba jinsi roho yako inavyofanikiwa,
That in the things of this world you are prosperous.
kwamba katika mambo ya ulimwengu huu unafanikiwa,
That in your health, your health is good.
kwamba katika afya yako, afya yako ni nzuri,
And your soul is right with God.
na roho yako iko haki mbele za Mungu.
You can't be more blessed than that.
Hauwezi kuwa mbarikiwa zaidi ya hiyo.
Enough in this world,
Tosha katika huu ulimwengu.
health, you have good health,
Afya, una afya iliyo nzuri
and you are right with God.
na uko na haki mbele za Mungu.
You are the most blessed person
Wewe ndio mtu mbarikiwa kweli na katika ulimwengu huu, kutembea katika dunia hii.
to walk this earth. And this is what God gave to the children of Israel when they went into Canaan.
Na hii ndio Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Kanaani.
They inherited land, vineyards, cattle,
Walimiliki ardhi, mizabibu, ng'ombe, dhahabu.
gold. You remember there's an elections where people went into people's houses and they started living in their houses.
Unakumbuka kuna uchaguzi wakati watu waliingia katika nyumba za watu wakaanza kuishi katika nyumba za watu.
I don't know whether you remember.
Sijui kama mnakumbuka.
So you can imagine you've arranged your house so well, hata maybe umepika.
Imagine you are in a house where you are cooking,
And then someone chases you from that house and then moves in.
then mtu anakufukuza kutoka hiyo nyumba na anaingia.
They put their feet up.
Anaweka miguu yake juu.
They are watching your TV.
Anatazama runinga yako.
Bwana asifiwe. That is what happened to the children of Israel.
Praise God. Hivyo ilifanyika katika wana wa Israeli.
They went and found everything ready.
Walienda wakapata kila kitu tayari
And they just moved in.
na wakaingia tu ndani.
Even the cities, they moved into the cities and the houses.
Hata katika miji, waliingia katika miji na katika nyumba.
They used the trees that they had planted.
Walitumia miti ambayo ilikuwa imepandwa.
And sometimes the Bible says in many places
Na wakati mwingine Biblia inasema katika mahali pengi
that the wealth of the wicked shall be transferred to the righteous.
ya wema wa yule mwovu itapelekwa kwa mwenye haki.
In many places, a good man leaves an inheritance to his children's children.
Mahali kwingi mtu mzuri anaacha urithi kwa watoto na watoto,
But the wealth of the sinner is stored up for the righteous. The wealth of the sinner is stored up for the righteous.
na ile mali ya mwenye dhambi inawekwa kwa mwenye haki.
So sometimes we need to tell God, give me this mountain, give me this land, give me these things.
Wakati mwingine sasa mwambie Mungu, nipe mlima huu, nipe kitu hiki, nipe vitu hivi.
Because of time, let us stand.
Sababu wakati tusimame.
I'll continue next time because I've not even covered even a small portion of what I wanted to cover.
Nitaendelea wakati mwingine kwa sababu sijakamilisha sehemu ambayo nilipenda kukamilisha wakati huu.
But go and read the book of Joshua.
Lakini nenda usome kitabu cha Yoshua.
Very interesting, and you'll be able to learn so many principles of life.
Inakupendeza kweli na unajifunza kanuni nyingi sana za maisha.
Let us thank God for his word. Lord, we thank you.
Shukuru Mungu kwa neno lake.
We magnify you, Lord Jesus. We exalt your holy name, Lord Jesus. We thank you for your word this morning. We thank you for teaching us through your servant Joshua, who followed every command that you gave him, Lord Jesus. And he was able to conquer his enemies, Lord Jesus. And he was able to inherit the land, Lord Jesus, together with the children of Israel, oh God. May it be a fashion, Lord Jesus, of our lives, oh God. That, Lord Jesus, we may be able to conquer our fears, we may be able to conquer our struggles, we may be able to conquer our challenges, oh God. That we may depend on you on each and every battle, Lord Jesus, on each and every pursuit, Lord. We may come, Lord Jesus, and request of you, oh God, Lord Jesus, for direction, oh God. We thank you, Lord Jesus, for the principles that we can learn from this book of Joshua, oh God. And Lord Jesus, may they be, Lord God, a light and a beacon in our path, Lord Jesus, so that we can be able to conquer just like Joshua was able to conquer, Lord. So that we can be able to inherit the land, Lord Jesus, which you promised, and the promises that you have promised us, Lord Jesus, just like Joshua did, oh God. And Lord Jesus, when it comes our time that we have to die, oh God, we shall say that truly we have accomplished your word, oh God. We thank you and we magnify you, Lord Jesus. May you bless your people, Lord Jesus. May your word, Lord Jesus, be hidden in a good place so that it might grow and become a big tree, Lord Jesus, so that we may fashion ourselves according to your word. We glorify you, we magnify you, for it is in Jesus' name we do pray and believe. Amen. God bless you.